Hujambo na karibu mtazamaji wa kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii nimekuandalia dondoo kutoka diwani ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine ambayo ni hadithi fupi. Na dondoo hili limetoka katika hadithi ya kwanza ambayo inaitwa Fadhila za Punda. Kabla tuanze kuangalia dondoo katika hadithi hii, kuna wahusika kama vile Luka, kuna Pastor Lee Imani, kuna Lilia, kuna mamake Luka, pia kuna kirukanjia wa Luka, pia kuna askari ambao wako kwenye kituo cha polisi, pia kuna waumini ambao wanakuja kwenye kanisa la Pastor Lee Imani. Hao ndio wahusika ambao wanatambulika katika hadithi hiyo. Kwa hivyo dondoo hili linasema hivi: isije ikawa mwenye nyumba kuja na yeye mpangaji akachelewa kumfungulia mpangaji, itakuwa balaa bin belua. Isije ikawa mwenye nyumba kuja na yeye mpangaji akachelewa kumfungulia mpangaji, itakuwa balaa bin belua. Kwa hivyo dondoo hili limetoka katika hii hadithi ya kwanza. Kwa hivyo moja kwa moja hadi kwa maswali. Bila shaka kabla tuingie kwa maswali, ukiona dondoo tarajia kuuliza maswali kama vile eleza muktadha wa dondoo hili, nani alisema maneno haya, alikuwa anamwambia nani, walikuwa wapi na walikuwa wanazungumzia nini, ama nini kilichokuwa kinatendeka. Hujambo na karibu katika maswali ya dondoo hili. Jumuika nami kutoka saa hizi hadi tamati. Karibu. Isije ikawa mwenye nyumba kuja na mpangaji akachelewa kumfungulia mpangaji, itakuwa balaa bin belua. Dondoo linasema hivyo. Swali la kwanza, swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili au weka dondoo hili katika muktadha wake. Mnenaji yule ambaye alinena maneno haya, maneno haya ni ya msimulizi. Mnenewa yule ambaye anarejelewa ni Lilia. Mahali, mandhari au mahali ambapo tukio hili linafanyika, Lilia alikuwa nyumbani kwake na Luka. Lilia anamngojea mumewe Luka huku akiwa na mawazo mengi kutokana na mateso ambayo amepitia kutoka kwa Luka. Swali la ba, jadili umuhimu wa mwenye nyumba anayerejelewa. Yule ambaye anarejelewa akiitwa mwenye nyumba ni nani? Yule ambaye anarejelewa ni Luka. Kwa hivyo umuhimu wa Luka ni gani katika hadithi hii ya Fadhila za Punda? Kwanza, anabainisha maudhui ya unyanyasaji wa kijinsia. Luka anamchapa mkewe Lilia hadi mwishowe mkewe anajipata ako hospitalini. Pili, anaendeleza maudhui ya uongozi mbaya kwa kutotimiza ahadi alizowapa wananchi. Kumbuka Luka aliachana na uhubiri kuwa mhubiri, akawania kiti cha ugavana na alipewa kura na wananchi. Kwa hivyo aliwaahidi wananchi kuwa atawafanyia kazi mzuri, lakini mwishowe anaishia kutofanya kazi yoyote. Kwa hivyo anaendeleza maudhui ya uongozi mbaya. Tatu, pia anachimuza maudhui ya usaliti, kwani analiuza kanisa aliloachiwa na baba mkwe ambaye ni Pastor Lee Imani. Kwa hivyo anasaliti familia ya Pastor Lee Imani kwa kuachiwa kanisa aongoze vizuri, lakini anaamua kuliuza hata pia bila kupata idhini kutoka kwa mkewe ambaye ni Lilia. Nne, pia anaendeleza maudhui ya elimu kwa kuwa yeye na mkewe Lilia wanasoma katika chuo kimoja. Kwa hivyo pia ameguza ama amejenga maudhui ya elimu. Luka anaendeleza maudhui ya ukandamizaji hasa katika kituo cha polisi. Ana marafiki kituoni wanaomjuza kuhusu kwenda kwa mkewe pale. Kwa hivyo anaendeleza maudhui ya ukandamizaji. Hata wakati hayupo kwenye kituo cha polisi, mkewe anapoenda pale, Luka bila shaka ataarifiwa, aambiwe kuwa mkewe alitoka nyumbani na akakuja kwenye kituo cha polisi. Pia ni kielelezo cha wanaume katili. Licha ya mkewe kuwa na ujauzito, Luka anataka waandae naye katika siasa, ama waende naye katika siasa, ama waambatane naye katika siasa. Kwa hivyo ni kielelezo cha wanaume ambao ni katili. Pia ni kiwakilishi cha viongozi wanaotumia mamlaka yao visivyo.
Ni kiwakilishi cha viongozi wanaotumia mamlaka yao visivyo. Baada ya kuwa gavana, anasema kuwa ana uwezo wa kufanya haki kuwa batili kuwa haki. Kwa hivyo amekuwa kama ni picha ya viongozi ambao katika jamii ambao wanatumia mamlaka isivyofaa. Swali la cha, maisha yalikuwa balaa bin belua kwa mpangaji. Thibitisha. Yaani maisha yalikuwa mabaya kwa mpangaji. Thibitisha. Maisha yalikuwa balaa bin belua kwa mpangaji. Thibitisha ukitoa mifano kutoka kwenye hadithi ya Fadhila za Punda. Kwa hivyo mpangaji hapa tunarejelea Lilia ambaye ni mkewe Gavana Luka. Maisha yake yalikuwa balaa bin belua kwa njia gani? Inafaa uthibitishe hivyo. Ana mawazo na wasiwasi. Hii ni kwa sababu mumewe harejei nyumbani. Alikuwa anakuja tu wikendi, na kila wakati akija alikuwa anakuja na vipigo ama na vishindo. Kutusiwa na mumewe, anafananishwa na nguruwe anapokataa kuandamana naye katika siasa. Kwa hivyo hizo ndio balaa na belua ambazo Lilia anapitia. Pia anakanwa na mumewe kuwa akiwa kazini yeye si mumewe. Kumbuka wakati alikuwa amemtembelea mumewe Luka katika ofisi ya gavana ambapo penye anafanyia kazi, Luka alimkana. Kwanza alimpata akiwa na kiruka njia na akamkana kuwa yeye si mumewe. Pia kupigwa, Luka anampiga Lilia si mara moja tu, anamshika nywele na kumburura anapopiga teke tumboni. Kwa hivyo si mara ya kwanza Luka kumpiga Lilia, ameishi kumpiga. Ukisoma hadithi utapata kuwa kuna wakati akipita karibu na kioo, akienda kwa chumba cha kulala, anajiona ako na kovu kwenye shavu lake, na akija kwa Luka hakuwa namna hivyo. Pia kuharibika kwa mimba, mimba yake inaharibika na hili linamliza sana. Kumbuka mimba ya kwanza Lilia alipoteza mimba yake na Luka. Pia anakatazwa kufika ofisini. Mumewe alimkataza kuwa asiwahi pita lango kuu la boma ama ua la boma, asalie kuwa nyumbani akiwapokea wageni wa Gavana Luka. Ana hofu ya kutochukua simu inapopigwa. Yaani anahofia huenda simu ikawa ni ya mumewe alafu aje ampige kwa sababu kwa nini hakuipokea hiyo simu. Mwisho, baada ya kufiwa na wazazi wote, anahisi hana mtetezi. Hapo ndio sasa Luka anaanza kumtesa haswa wakati Pastor Lee Imani anavyofariki. Kwa hivyo swali hilo linafaa kujibiwa hivyo mtazamaji. Madondo mengine nitaendelea kuyaandaa na nitakuwa nakupa majibu na pia nitakuwa nakuonyesha namna ya kuyajibu. Shukran.